Taifa ni kutathmini mafanikio, changamoto na mwelekeo wa taifa letu katika kutekeleza lengo la kutokomeza UKIMWI nchini ifikapo mwaka 2030, pamoja na kutoa taarifa za kisayansi zitakazoboresha afua zetu za UKIMWI. Kama tunavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya UKIMWI Duniani, ambayo pia ndio kauli mbiu ya kongamano letu hili la leo, ni jamii iongoze kutokomeza UKIMWI. Na kauli mbiu hii imekuja wakati sahihi ambapo kama taifa tunahitaji kuihamasisha jamii kuwa mstari wa mbele kuweza kutoa mchango wake katika kufikia azma ya kutokomeza UKIMWI, tukianza na kuzuia maambukizi mapya hasa kwa kundi pia la vijana wetu, hasa wasichana ambao kwa mujibu wa takwimu wana kiwango kikubwa cha maambukizi mapya ya VVU. Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuimarisha ushiriki wa jamii, kuwawezesha kushiriki katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia afua za kijamii katika mazingira yao kwenye mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI, ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini nitoe rai kwa jamii kutafakari nafasi walionayo na kupinga kwa nguvu zote masuala yote na tabia zinazochangia maambukizi mapya ikiwemo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, mila zinazochangia maambukizi, ngono katika umri mdogo, kuporomoka kwa maadili na tabia nyinginezo hatarishi. Mheshimiwa RC alianza kwa kutuambia mambo ya unyanyapaa hapa, jinsi ambavyo miaka ya nyuma watu walikuwa wanaishi na virusi vya UKIMWI walikuwa wananyanyapaliwa. Watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ni watu sawa na sisi wengine wote na wana uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tuwaunge mkono, tusiwabague wala tusiwanyanyapae. Lakini kupitia NACOPHA watatusaidia vizuri namna gani jamii itaongoza. Lakini kwa mwaka wa fedha tulionao, bajeti ambayo imetengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI kupitia TACAIDS ni 1.8 bilioni kwa kuanzia, na tutaendelea kutenga kadri mfuko unavyoturuhusu. Kwa hiyo tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake na uimara wake wa kuonesha kwamba sisi kama serikali nani tuna uwezo wa kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaendeleza mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI. Ndugu washiriki, kauli mbiu hii ambayo kwa siku hizi mbili mtapata fursa ya kujadili ni muhimu sana kwa nchi yetu katika kufanikisha udhibiti wa UKIMWI hapa nchini, kwani itatuhakikishia ushiriki thabiti wa kila mmoja na jamii kwa ujumla, na hivyo afua zetu za kudhibiti UKIMWI kuwa na tija zaidi. Tunahitaji kila Mtanzania ashiriki.
Saratani ukipigwa nayo si unaondoka nayo kimya kimya. Nani anayejua dawa ya diabetes? Mpaka leo tunahangaika nayo. Sasa let's face this thing. Lakini jambo la kwanza tumefanikiwa kuifanya kwamba ndugu zetu hawa ambao wameambukizwa, na mimi napendaga kusema sisi ambao tumeambukizwa, we are socially acceptable, na bado tuna mchango mkubwa sana wa kuchangia kwenye maendeleo ya nchi hii na maendeleo ya Morogoro, na bado ni msaada mkubwa kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.